Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Unajua ndo asemaje? Sasa hapa nikikueleza itakuwa si nimekupa majibu. La kwanza, hii kazi nimekupa ni kazi ya serikali, hakuna mtu akukuhoji. Si unaelewa? Yaani hii kazi ya kwanza muifanye kwa moyo mkunjufu bila hofu. Na wala sio kazi hii ya kusema kuna mtu ana leseni ya michezo. Kazi hii mnafanya wote. Mnaelewa ndugu zangu? Kama kuna mtu akukushtaki atanishtaki mimi kwanza, sio wewe. Maana kazi hii imetumwa na serikali. Sasa tuone nani mwenye serikali tofauti na hii ya Rais Magufuli anaweza kuja kukamata wewe kwa sababu umemhoji mtu juu ya habari ya nini? Ya SADC. Lakini sio tu hivyo, hata ndani ya SADC kuna mambo mengi. SADC ina kilimo, SADC ina mpira, SADC ina uchumi, SADC ina siasa, ina vitu vingi ndani yake. SADC ina ulinzi. Kwa hiyo wewe unaweza ukachagua wewe unataka kwenda kwenye eneo lako fulani tu, unatafuta utofauti wako. Yaani hapa tutazidiana pia kwa utofauti. Si umeelewa ndugu yangu? Sasa tumpe na mwingine kwanza aulize, usio peke yako kaulize maswali. Ni jambo la unajua shida moja mimi ambayo napendaga, ukienda mahala sikiliza kwanza. Usio una kitu kichwani ambacho kinazuia hata kufanya nini? Kusikiliza. Nimeeleza hapa vizuri kabisa ya kwamba ninajua kuna umoja, lakini pia ninajua kuna watu ambao hawako ndani ya ule umoja. Kwa mantiki hiyo, watu wote hawa lazima wafanye nini? Wasikilizwe. Na nikasema sisi ni serikali, lazima nyinyi nyote kimbilio lenu ni wapi? Pamoja na tofauti ya kuwa ndani ya umoja na kutokuwa ndani ya umoja, lakini wote ni wananchi na lazima mfanye nini? Msikilizwe. Na nikasema kwa ajenda hiyo nitakutana na viongozi wenu na wale wengine. Alafu baada ya pale nikasema yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu nitayashughulikia, yale ambayo hayako ndani ya uwezo wangu yanahitaji wizara tutaenda, yanayohitaji wizara ya mawasiliano tutaenda. Si ndio nisema hivyo? Sasa mzee, wapi tena unako na nani? Wewe unajua wewe umefikaje kuwa blogger? Naomba mwingine. Yaani wewe chochote unachokiongelea hapa duniani SADC kipo pia, kwa sababu ni wanachama, ni nchi zina michezo, zina uchumi, zina siasa, zina kila kitu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho utakikosa ndani ya SADC. Nimesema ajenda pale ni SADC.
Kwa hiyo kama una swali labda tuseme, nitoe mfano, swali linalohusu msamiati wa neno fulani.
Yaani wewe ni SADC. Wewe chukua neno SADC ni nchi gani? Ni wanachama wa jumuiya wa nchi kadhaa. Mle ndani kuna nini? Manake mambo yako yote yatajikita kwenye jambo hilo. Ni kama unavyoongelea nyumba, dirisha ni sehemu ya nyumba, kioo ni sehemu ya nyumba, tiles ni sehemu ya nyumba, bati ni sehemu ya nyumba, taa ni sehemu ya nyumba, choo ni sehemu ya furniture, jiko. Lakini tumesema nyumba. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hii ni SADC, maana ndani yake kuna vitu vingi.
Online TV. Mheshimiwa, kwanza nikupongeze
Jamani tusikizane.
kwa hili la pili limepita na kupongeza, lakini swali langu ni kwenye swala la kwanza la changamoto na namna ya kukutana. Kama nitakuwa nimekusikiliza kwa makini, sidhani kama utakuwa umetaja lini tutaonana, na kama umesema maana yake itakuwa sijakusikia. Naomba unisaidie hapo, kwa sababu niko kwenye grupu moja linawakilisha YouTubers zaidi ya 100 na kitu. Moja kati ya kitu ambacho alikuwa anatamani kukisikia pia kutoka kwako ni pamoja na hiki ambacho unakizungumza kwenye swala la changamoto, ambapo ndani yake kuna swala la kujisajili na mambo mengine. Kwa hivyo nilikuwa naomba uniambie kwamba lini ambapo tutaonana, pengine tutakapokutana kwenye hiyo kamati ambayo umependekeza.
Sasa hilo swala ni jamani, kuna maswali mawili hapa naomba niyajibu, alafu nitauliza maswali, nitaomba maswali mengine mawili ili tuweze kuachana, kwa sababu unajua kwanza mmewahi na mna kazi nyingi pia, na hii ya kwanza nataka mtoke nayo mkaanze kuifanyia kazi. Na uzuri wenu ni moja tu, sifa moja kubwa mlionayo ni kwamba nyinyi hamcheleweshi habari, si ndio? Sasa sitaki mimi niwe sehemu ya kuwachelewesha ili nyinyi mcheleweshe habari. Swala la kwanza ambalo nimeulizwa ambalo ni vyema nikalitolea majibu Je, inawezekana tukawa na ID? Mimi nilivyokuwa nafikiri ya kwamba nyinyi hata hapa nikiangalia tu, unajua hivi vyote ni utambulisho. Si tuko pamoja? Yaani hizi zote ni identity za watu. Yaani ukisoma hapa unaona kabisa kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Ofisi yangu ina uwezo wa kuwapa vitambulisho. Mngetaka hata t-shirt zilizoandikwa SADC 2019 Tanzania mnaweza kufanya nini? Kuzipata. Lakini kafikiri kwa sababu na nyinyi mna ofisi zenu, sio jambo jema kuwavalisha kitambulisho cha ofisi moja. Kwangu mimi nifikiri hivyo. Kuwapa kitambulisho sio tatizo. Naweza kutengeneza kitambulisho nikasaini mwenyewe, tukapiga na picha zetu kabisa kwa kazi maalum, inawezekana. Mkikubali hilo, ninaweza kuanza mchakato na majina tumeshachukua hapa na wengine watakaoongezeka, tukaanza process kabla wiki hii haijaisha, kila mtu akawa na kitambulisho chake. Inawezekana. Kwa hiyo ni maamuzi yenu, niwapatie mimi vitambulisho ambazo lazima mlete picha zenu tuziweke pale, au mtumie blog zenu ambazo zinajulikana ninyi wenyewe mkiamua. La pili ambalo limesemwa hapa, lini tunaweza kukutana? Hapa ndio tumeanza kukutana, na kuna mambo mawili nimeyasema hapa, very sensitive. Moja, changamoto za kwenu, lakini ya pili nimesema wananchi wanavyowatazameni. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo haya mambo mawili lazima yatafutiwe majibu, na nikasema kutafuta majibu ni serikali inayoweza kuwakutanisha kati ya wananchi na nyinyi, na wote tukawa kwenye kundi moja la kwamba tunatafuta maisha. Kwa kusema hivyo, ni uongozi wenu. Nimesema hapa, nimewatumia baadhi ya watu, nimemwomba Musa anisaidie, nikamwomba na mtu mmoja wa Bongo 5 anisaidie kuhabarisha watu, lakini najua mna uongozi wa kwenu. Kwa hapa nachotegemea kabla ya leo kuisha, viongozi ambao wako ndani ya uongozi wa jumuiya ya kwenu watakuwa tayari wameshakutana na katibu, na ndio maana hapa tumechukua pia na majina ya kwenu na namba zenu za simu na kampuni ulionayo. Lengo ni kuhakikisha kwamba na wewe hauharibikiwi na jambo. Sisi tunaelewa vizuri? Na baadaye mimi nitawapatia namba yangu ya WhatsApp hapa, ili hata kazi yako ukiona unaweza ukaituma tu message kwangu direct, bana alasi mimi ndo fulani, blog yangu ndio hii na niko mtaani naendelea na kazi yangu. Ili hata ukiona jambo lako binafsi unaona labda kupita kwa katibu utachelewa, una nafasi ya kuja moja kwa moja kuwasiliana na mimi. Sisi tunaelewana ndugu zanguni? Lakini lengo ni hilo hilo la kwamba yale yanayowahusu nyinyi tuyafanyie kazi, ili na sisi tunufaike na uwepo wa serikali ya awamu ya 5. Hizo fursa zilizopo na sisi tuzipate, kwa sababu 10% ninazosema zilizopo serikalini huwa zinachukuliwa kwa kiwango kikubwa na vijana walioko kwenye kata kule, wanatengeneza kikundi. Lakini wewe kupitia kazi yako hii umeshaajiri zaidi ya watu 5. Kwa nini usipate hata kama ni milioni 20, 30, ukaongeza nguvu zaidi, ukaajiri wengi zaidi, kuliko kumpa mtu pesa hata wazo lenyewe hana? Kwangu mimi naona nyinyi na baadhi ya makundi mengine kuwa ni muhimu zaidi mkanufaika na hizi fursa, sababu tayari nia ya kufanya kazi mnayo, mmeshachukua hatua, hamjakaa nyumbani na kusubiri chakula cha bure. Kwa kama kuna viongozi wako hapa ambao wako kwenye association ya bloggers, naomba tukutane nao hapa hapa ili tupange na tarehe yetu ya kukutana. Lakini pia kama kuna watu sio wanachama wa hii jumuiya ya mitandao, basi tumuone katibu katika orodha ya majina yetu yale, tupange modality pia kupata mawazo yenu na changamoto zenu, ili kwa pamoja kama serikali tutafute majawabu. Nimeeleweka ndugu zangu? Kuna swali jingine la mwisho labda? Ninaweza kupata access ya kujua habari imeenda viral kiasi gani? Lakini nikasema tutatengeneza kamati kutoka ndani yenu. Asiwepo mtu akusema kwamba haya matokeo yalipangwa na mkuu wa mkoa na rafiki zake ndio maana wamefanya nini? Ndio wanasema nyinyi ndio mtakuwa kwenye hiyo na mtahusika kuverify na kusema kweli huyu amefaa kushinda. Si nimesema hivyo mwanzoni?
Yaani mimi sitatoa mshindi, nyinyi ndio mtatoa nani? Mshindi. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuwasaidia pale mnapokwama ili kazi yenu iende vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku kutafuta hizo fedha muwe nazo ili siku inapofika tarehe 5 mna uhakika kwamba kila mmoja anachukua zawadi yake. Lakini kama nilivyowaambia, itatusaidia mambo matatu: watajua tupo, watatuthamini, tutakaa mezani kujadili biashara. Kwa nini marais wote wamekubali kumpa Rais Magufuli kuwa kiongozi wao? Jumuiya hii ya SADC imekubali Rais Dr. John Pombe Magufuli awe mwenyekiti wa marais wote wa SADC. Kwa nini unafikiri hawa watu wameamua kumpa? Kwa hiyo hilo jibu utakalolipata ya swali hilo likakizi kwenye majibu yaliyopo, manake wewe ni mshindi. Na ndio maana tukasema tutakuwa na mshindi namba 1, mshindi namba 2 na mshindi namba ngapi? Kwa maana nyingine ni kwamba katika maswali 12 inawezekana wewe umepata maksi 80, mwenzako kapata 100, mwingine kapata 70. Manake aliyepata 70 ana zawadi, aliyepata 80 ana nini? Na aliyepata 100 ana zawadi. Manake tunaangalia washindi watatu. Na sio tu hivyo, hata mwananchi utakayemuuliza swali, kwa mfano ukamuuliza unafikiri nchi ngapi zilizosaidiwa na Tanzania kupata uhuru na sio mwanachama wa nchi za SADC, akakupa majibu, akishinda yule mwananchi, naye tunaweka kwenye rekodi anapata 100,000 ya kwake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.